Pongezi hizo zimetolewa na mkuu wa wilaya ya Wete Captain Khatibu Khamis wakati akipokea msaada wa magodoro, futari na fedha taslim kutoka kwa jumuiya ya Al Wadood kwa ajili ya wananchi waliopatwa na maafa ya mvua yaliyoathiri nyumba za makazi kutokana na mvua zinazoendelea kunyesha kisiwani Pemba.
Sana jumuiya ya Al Wadood, na sisi kama serikali ya wilaya tunashukuru, tunauthamini mchango wenu huu ambao msaada wenu ambao mmeutoa hapa katika shehia hii ya Maziwani. Wale ambao wamepata maafa haya ya kuangukiwa na nyumba zao na kukosa sehemu za kukaa, ambao kwa sasa tunawahifadhi katika shule yetu hii hapa ya Maziwani, wakaona ni vyema waje na wao watoe sadaka hii kwa ajili ya kuwasaidia waweze kujikimu kidogo kwa futari, lakini pia waweze kupata magodoro haya ambayo wameyakabidhi, waweze kutandika humu katika shule, waweze kulala, kuendelea maisha yao yanaendelea.
Hata hivyo, mwakilishi wa jumuiya ya Al Wadood kisiwani Pemba, Yakub Khalfan Shaha, ametaka jumuiya hiyo kufikiria namna ya kuendelea kuwasaidia mayatima na wazee wasiojiweza misaada mengine kwa ajili ya sikukuu.
Lakini pamoja na hivyo ni kwamba kumi la kwanza tumeenda vizuri, lakini kumi la pili kutakuwa na matokeo mengine makubwa makubwa, lakini vile vile kuna maandalizi ya sikukuu fitri. Kwa hivyo inshallah jumuiya tuwatafutie wenzetu hawa fitri sikukuu, ili na wao wajisikie kwamba wanajaliwa, jumuiya inawajali. Kwa hivyo wasisite kwa kumi la kwanza tuna la pili, lakini na kumi la tatu vile vile ambapo tumeelekewa na sikukuu kubwa. Inshallah Mwenyezi Mungu akupeni uwezo basi tuweze kuwasaidia ndugu zetu hao.
Awali, kabla ya kukabidhi msaada wa magodoro na futari kwa waathirika wa maafa ya mvua za masika, jumuiya hiyo imekabidhi msaada wa vyakula na fedha taslim kwa vituo vya kulelea mayatima ikiwemo Ziwani na Kipangani Wete. Nikiripoti kutoka Pemba, Abdalla Amur, Tifu TV.